Na Mungu anataka kukuletea baraka zako. Sema amina.
Amen.
Hawezi akakubariki kama uko kwenye eneo ambalo linamuudhi Mungu. Kwa hiyo ni lazima utoke kwenye hilo eneo, ndio Mungu anaweza akaonekana kwako. Inawezekana uko kwenye eneo la umbea. Ngoja nikwambie, hilo eneo Mungu hawezi ukamwona kwenye hilo eneo. Sema amina. Bwana, kuna wengine wana midomo ya umbea, wakisema kitu inawezekana kwaya ikachanguka, wakisema kitu inawezekana kanisa likaanguka. Hao wamewekwa kwa ajili ya umbea.
Oh,
Jioni ya leo badilika, njoo kwa Bwana.
oh, yes, Lord.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini kuna wengine wako kwenye maeneo ya uchawi na ushirikina. Kitu kidogo tu, ushirikina. Yaani hawaishi pasipo ushirikina. Ni Mkristo, lakini ukitembea nyumbani kwake habari ya ushirikina umejaa kwenye nyumba yake. Huwezi ukamwona Mungu kwa namna hiyo. Huwezi ukamwona Mungu kwa namna hiyo. Mungu hawezi akakutetea kwenye eneo hilo. Sema amina, amina, amina.
Amen, amen.
Kwa hiyo ni lazima utoke ukimbie. Baada ya kukimbia tutakuelekeza unakimbilia wapi. Maana inawezekana ukasema kimbia, toka, kimbia kwa Kalidayo, unakimbilia wapi? Inawezekana ukakosea ukakimbilia maeneo mengine, lakini jioni ya leo ngoja tukwambie Bwana, kimbilia kwa Yesu. Huku ndiko kwenye uzima. Wazee wanasimama kama vijana, watu wanatiwa nguvu, wanasonga mbele, baraka za Mungu zinatiririka. Oh, tumewaletea habari njema za Yesu Kristo, wana wetu hai. Mama, futa machozi, utakwenda kumuona Yesu. Mama, futa huzuni na kwenda kumuona Yesu. Kimbilia kwa Bwana kama ndoa yako haina amani, endelea kukimbia kwa Bwana na utakwenda kumuona Bwana. Sema amina, amina, amina.
Amen, amen.
Ndio maana ukiwa na tatizo, toka, kimbia. Unakimbia, kimbia kwa Yesu. Ndoa yako ina matatizo, usianze kuwashirikisha watu kwanza, kimbilia kwa Yesu kwanza. Yeye ndio mwenye amani ya ndoa yako. Wengine inawezekana wakapata tatizo la ndoa yako, baada ya kupata tatizo la ndoa yako wakakimbilia kwenye umbea, wakamwaga umbea kwa ajili ya ndoa yako. Leo inawezekana umemshirikisha mtu mmoja tu tatizo lako, lakini angalia tatizo lako limemwagika Lushoto mzima. Kimbilia kwa Yesu. Nasema kimbilia kwa Yesu na Yesu atakufariji. Nasema kimbilia kwa Yesu na Yesu atakufariji. Yesu atakufuta machozi, hata kama wamekukataa na kukusema vibaya, lakini Yesu ndio mtetezi wako. Oh, ngoja nikwambie, atakupigania. Mwambie jirani usihuzunike.
Usihuzunike.
Rudia tena, mwambie usihuzunike.
Usihuzunike.
Kwa sababu tokea nihubiri kuna sura ninaiona imekunjamana, ina huzuni. Lakini jioni leo ngoja nikwambie, pokea furaha katika jina la Yesu.
Amen.
Leo unakwenda kufunguliwa katika jina la Yesu.
Amen.
Inawezekana umekuja kwenye mkutano, kuna tatizo unalo, inawezekana lina miaka mingi kadha wa kadha, lakini usijali, hata kama lina miaka 10 kupitiliza, Yesu atakwenda kuonekana kwako, atakwenda kulitoa hilo tatizo na utakwenda kupata uponyaji katika jina la Yesu. Na utafurahi kama wengine wanafurahi, utacheka kama wengine wanaocheka katika jina la Yesu.
Amen.
Kikubwa ni kujisearch, kujihoji, eneo nililopo, je, linamuudhi Mungu au linafurahisha? Inawezekana upo kwenye eneo ambalo linamuudhi Mungu. Jioni ya leo chukua hatua ya kutoka kwenye hilo eneo, kimbilia kwa Yesu na Yesu atakupokea. Hata kama umetenda dhambi gani, Mungu atakwenda kukusamehe leo, na hakika atakukaribisha kwake. Wewe utakuwa wa kwake na yeye atakuwa wa kwako. Usikae mbali na hilo. Kama una hirizi aina yoyote ya mganga kienyeji, ni afadhali jioni ya leo salimisha. Hiyo ndio habari ya kukimbia kutoka kwenye maagano na kumkimbilia Yesu. Kama umeng'ang'ania, Yesu hawezi akaja kwako. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Sema amen.
Amen.
Ndio maana nawaambia tokeni kwa Babeli, kimbieni kutoka kwa Wakaldayo.
Wakaldayo walikuwa ni wachawi, Wakaldayo walikuwa ni washirikina. Imefika wakati kwa uganga wao waliokuwa nao na uchawi waliokuwa nao, wakasema duniani hakuna Mungu, sisi ndio miungu watu, hapa duniani hakuna Mungu, wala itaweza kufika maeneo tukawa tumefiwa na watoto, wala hatutaweza kukaa kama wajane. Walikuwa na jeuri ya kupitiliza, lakini ngojeni kwambie, Bwana alikuwa anawatoa wana wa Israeli kwa Wakaldayo ili angamize taifa la Babeli. Sema amina. Kimbia maeneo uliopo, kwa sababu vita inapokuja inaweza kukukuta na wewe kwenye hirizi ulionao. Bado tumemtolea macho na hirizi yako. Mungu akusaidie. Endelea kusoma wewe uliyejificha.
Ndiyo, hubirini kwa sauti ya kuimba,
Sasa hubirini kwa sauti ya kuimba, tangazeni haya,
tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia.
yamtamkeni mpaka.